Tusomee hapo Mathayo 10 5 mpaka teremke hapo chini.
Read for us Matthew 10:5 downwards.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure.
Basi.
These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not into the way of the Gentiles, and into any city of the Samaritans enter ye not. But go rather to the lost sheep of the house of Israel. And as ye go, preach, saying, The kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely ye have received, freely give out.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona unafuatwa na ndugu au dada
I've told you, when you see a brother or sister following you from Miracle Member here,
wa miracle hii, anakwambia ugonjwa huu ukitaka nikuombee ni 10,000, 12,000,
telling you this disease, if you want me to pray for you, 10,000 or 12,000 shillings,
mkimbie.
flee away from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mlipata bure, toeni bure.
You got it freely, then give out freely.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Pata bure, toeni bure.
Ye received freely, give ye freely.
Mimi sikuambiwa nitoe kitu ndio niombewe asma na TB na kaswende za laana.
I was never told to give anything and be prayed for upon asthma and syphilis.
Nilifundishwa dhambi,
I was taught about sin
kudharau wazazi, uchungu wa rohoni kwa wazazi.
and despising my parents, the bitterness in my soul to my parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama Biblia inavyosema, wengine hufa kwa uchungu wa roho wasione mema.
As the Bible says, some die because of the bitterness and soul not to eat in pleasure.
Ukisoma Ayubu 21:25, wengine hufa kwa uchungu wa rohoni wasione mema.
That is Job 21:24. Some die because of the bitterness of the soul.
Sasa uchungu wa rohoni alafu na babako, uchungu wa rohoni na baba mzazi na mama mzazi na mama vyaa na baba vyaa, hawa ni wazazi wako hawa.
Now the bitterness to your father, the bitterness with your father and your own mother and your mother-in-law and your father-in-law. These are your parents here.
Mji huu utakuwa masikini wewe.
You will be poor in this home.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeolewa mji alafu una uchungu ndani yako na huyo aliyekuzalia mume na huyo aliyekuzalia mke, una uchungu naye.
You are married in a home, but you are bitter with one who begat a husband for you, one who begat a wife for you. You are bitter to him or her.